Kwa njia inayofaa.
Na mtazamaji, mamia ya wafanyabiashara wakiwemo wakulima,wauzaji wa bidhaa mbalimbali,wachoraji na hata wanunuzi walikusanyika kwenye uwanja wa maonyesho ya Kapsabet ili kushiriki katika maonyesho ya kibiashara.
Maonyesho hayo yalinuia kuboresha uhusiano wa kibiashara kwa ushirikiano na Baraza la Kibiashara la Kitaifa.
Na maonyesho hayo ya siku mbili yaliwaunganisha wafanyabiashara wa kaunti hiyo na kaunti zingine kupitia mafunzo mbalimbali.
Hatua hiyo inaaminika kufungua milango ya kustawisha wafanyibiashara hao.
We are excited to have this trade expo that we are hosting, co-hosting with the Chamber of Commerce, and we welcome Mr. President to Nandi. You've asked about the single business permits and multiple business permits. I think there's already an ongoing conversation between our Department of Trade and stakeholders in that space. And I know that for a while we have had delays because we were also transitioning from one system to another in revenue collection. But we believe that in due course we'll be able to streamline that and it's going to be smooth.
Now, in terms of preparing them, we are working with development partners, financial institutions through an MOU that we signed with the Kenya Bankers Association to make sure that we can support them on financial inclusion, to make sure we can capacity build them on financial literacy, and so that they can be well prepared for emerging markets. And so looking at the African Continental Free Trade Area, we are really encouraging them and emphasizing that we must continue exploring the market so that we can enhance our exports.
Na